Jamani, nimepokea taarifa mbaya kuhusiana na hawa watu, shangazi yenu binti Kigoma. Kwanza ni kapo ambayo nilikuwa nimeshaanza kuielewa, nimeipenda, nimeikubali. Maana yake mwanzoni walikuwa wanasema huyu Romi kwa Shilole ni kibenteni, lakini Shilole akaja akatuelezea kwamba walitoka mbali, wakatutumia mapicha ya zamani, ikaja ikaonekana kwamba huyu jamaa kumbe ni mkubwa, sema kamwili tu kamekaukiana tu kamwili tu akana supusupu, lakini jamani wa zamani kwao walikuwa wanalingana na Shilole. Shilole mwenyewe ndo alivyotuambia na bwana wake, na sisi tukapiga tiki tukawakubali bwana. Watu wakaanza kuwazonga, tunataka mtoto, tunataka mtoto. Romi akajibu akasema, mtoto sio shida zangu, watoto ninao, Shilole anao, tunasongesha penzi letu. Tukakubaliana nalo, sawa sawa. Shilole akaanza kunenepa kunenepa, watu wakasema, ah, wewe mwili jamani, utamuua nani? Utamuua Romi, utamuua huo mwili, punguza, nenda gym. Akaanza kwenda gym, kwenda gym, kwenda gym. Anavyoenda gym mwili haupungui, anazidi kunenepa, kwa sababu anaenda gym huku anatangaza misosi ya Shishi Food, anakula misosi kila muda. Romi akasema, mke wangu mimi nazipenda hizo nyama, msiende gym. Basi tukasema si ndio haya mapenzi sasa, mwanaume anakukubali jinsi ulivyo. Sasa jana hapa karibuni, ndani ya hii wiki iliyopita, naona watu wanaposti video Shilole yuko karibu na kakibenteni, wanakunywa soda, wanakunywa juisi. Jicho aliyokuwa anamwangalia Shilole yule kibenteni, nilisema kweli, huenda ni kweli. Juma Lokole akanasema jamani, penzi limeshakufa la Shilole na Romi limeshakufa, limeshaisha, ni RIP penzi. Watu wakasema we muongo, we muongo. Akapigiwa meneja wa nani, meneja wa Shilole akapigiwa simu, vipi penzi, ndoa tuna ipo? Meneja akasema ndoa ipo, Shilole haachiki leo wala kesho. Sawa. Romi naye akaja akasema ndoa yetu na Shilole haivunjiki leo wala kesho. Basi tukasema Juma Lokole naye mbea mnoko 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 mpaka analeta unoko kwenye mambo ya ndoa. Ngoja kwanza. Basi bwana yule jamaa naye leo sasa mara pa tumeona kaposti kitu, kaposti ukurasa wa Amani, ukurasa wa Yeriko, ameandika hivi: Romi habari dash dash, ndugu zangu, kama ambavyo mmeona kwenye mitandao, na hiyo ndiyo hali halisi. Kwenye kusoma mtanisamehe. Mimi na aliyekuwa mwenzangu Zuena Mohamed aka Shilole, naona tumefikia mwisho na si vibaya nikakubali matokeo na kumpisha kijana mwenzangu aendeleze gurudumu hili la maisha yaendelee. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa vile tulivyoishi siku zote za mapenzi yetu. Basi bwana, lakini hapa amesema nimemwachia kijana mwenzangu aendeleze gurudumu. Mnaona hizi dharau wanawake mnaojipa? Mnaona hizi dharau wanawake mnaojipa kuwapa nafasi vibenteni? Yaani kibenteni anasema nimempisha mwenzangu, kijana mwenzangu aendeleze gurudumu. Kwa hiyo Shilole amekuwa gurudumu. Hapa Romi umekosea wanawake, umemkosea na Shilole, mwachane vizuri. Sio kila mtu mnacha, huwezi kusema kwamba aliendeleze gurudumu. Gurudumu Shilole amekuwa gurudumu. Eh? Hizi ni dharau. Hmm? Kwa nini kwanza mnaachana achana, mnaoana mnaachana achana? Eh? Basi msio mnatangaza sasa hivi kwenye mitandao. Mimi nimshauri Shilole sasa hivi hata akifunga ndoa na aka kijana kengine. Maana Shilole anapenda ndoa. Shilole hapendi kuzini, mwanamke huyu hapendi kuzini. Hilo ni tumpongeze kwanza. Uongo dasia. Tumpongeze, hapendi kuzini. Najua na kaka kijana kama kweli ni kabenteni kake atafunga nako ndoa. Usitangaze mitandaoni Shilole. Usitangaze. Kwa sababu gani? Kakiondoka na kenyewe kataacha dharau kama hizi. Eti nilipo nukuu mimi sasa. Hiyo ni hali halisi. Nimemwachia kijana, nimempisha kijana mwenzangu aendeleze gurudumu hii ya maisha yaendelee. Hizi ni dharau. Mungu. Jamani, aendeleze gurudumu.
Amemwachia kijana mwenzake
Kweli. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Aendeleze gurudumu. Ngoja kwanza. Okay, jamani msisahau kwamba nauza vipodozi wale ambao wanasumbuliwa na chunusi sugu. Tunakupatia hizi dawa mbili za kupaka usiku, tunakupatia na sabuni, tunakupatia na Bitex ya madoa, tunakupatia na sunscreen nzuri kabisa ya kupaka mchana. Vyote hivi rundo hili unalipata kwa shilingi 60,000. Jamani, hii ni kiboko ya chunusi. Mimi nilikuwa mhanga wa chunusi. Ngoja turudi kwenye mada yetu ya Shilole. Vyote shilingi 60,000. Na kama una mafuta usoni yanakusumbua, chukua hii kiboko kabisa original, shilingi 30,000 nauza. Karibuni.